Ya hao ndo wananchi mabingwa wa kihistoria. Usiku wa jana kocha Cedric Kaze ameweza kurejea Dar es Salaam na jana ameweza kuonekana airport akirudi Dar es Salaam, na hii inakuja baada ya kocha huyo kuhusishwa na klabu ya Yanga Sports Club kuweza kurejea, na kocha huyo hapo ambaye ameiacha klabu ya Yanga Sports Club katika hali nzuri kabisa. Ndani ya michezo 18 ambayo ameweza kuiongoza klabu ya Yanga, ameweza kushinda michezo 10, lakini amedraw michezo 7 na ameweza kupoteza mchezo mmoja na kuweza kuchukua kombe la Mapinduzi na kumwachia kijiti kocha Nasreddine Nabi. Lakini usiku wa jana Cedric Kaze ameweza kurejea Dar es Salaam na inaelezwa kuwa kocha huyo ameungana na kocha Nasreddine Nabi kukinoa kikosi cha mabingwa wa kihistoria. Klabu ya Yanga kwa sasa inachowaza ni kuweza kubeba vikombe vyote ambavyo vipo mbele yao, na jukumu la kwanza kabisa la Cedric Kaze ni kuhusu mchezo wa ngao ya jamii ambapo wataweza kucheza na watani wao wa jadi, na Cedric Kaze anazidi kuongeza nguvu katika benchi la ufundi la klabu ya Yanga Sports Club, na yeye amerejea kama kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Sports Club akiongozana na kocha mkuu kocha Nasreddine Nabi. Hiyo ndo Yanga ambayo sajili ambazo wamezifanya katika dirisha kubwa la usajili, basi vitu vyovyote vinaweza vikatokea kwa jinsi wachezaji hao wanajituma na ni wachezaji professional, na ni ndio maana klabu ya Yanga kwa sasa wana focus katika ligi ya ndani, lakini pia wana focus na vikombe vyote ambavyo vitakuwa mbele yao kuweza kurudisha ubingwa wao. Hao ndo Yanga, na Cedric Kaze amerejea tena katika timu ya wananchi na ni kocha bora jinsi ambavyo ameacha klabu ya Yanga na jinsi ambavyo wananchi walikuwa wakimuongelea kwa uzuri kwa jinsi ambavyo ameweza kukiongoza kikosi cha Yanga Sports Club. Na klabu ya Yanga kwa sasa hivi inajifua kuelekea katika mchezo huo hapo, mchezo mkubwa kabisa Jumamosi hii tarehe 25 majira ya saa 11 wakikabiliana na watani wao wa jadi. Bwana, usisahau kusubscribe.